Sisi ni Yanga. Mama, tunaomba hizo hela, tusaidie fedha. Sema hela, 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 tunaomba hela, hela, hela. Thank you very much. Sisi ni Yanga.
Mtu ambaye anafanya kazi, ukimweka tu sehemu ambayo anatakiwa kufanya kile kitu ambacho kinahitajika, basi huwa anashughulika. Lakini Tuisila Kisinda amekuwa mtu ambaye anajituma. Sometimes mpira unamkataa, mpira bwana, sio kila siku. Unajua watu wasiojua mpira ndio wanaongea ovyo. Lakini mchezaji anapokuwa anajituma ndani ya kiwanja, kuna siku sometimes unakuta anaingia uwanjani, unakuta sio siku yake ya kung'aa. Unakuta wachezaji wengine wanang'aa. Kwa hiyo ipo siku ambayo anafanya yeye na muda mwingi sana Tuisila Kisinda anatokuwa sehemu muhimu, mchezaji mkubwa anaonekana sehemu muhimu. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo wake na ndio maana tufurahisha. Goli la tatu na goli la kutuongoza kabisa kutupa pointi 3 kwa uhakika kabisa. Dakika za jioni kabisa. Yeah.
Ubora wa Kennedy Musonda hii leo.
Hata kumfahamu jamaa.
Taja original Yanga ikiahidiwa.
Huyo unamzungumzia mtu hatari hapo.
Chukua.
Unamzungumzia striker wa dunia. Unanielewa kaka? Unajua hata watangazaji waandishi wa ujinga ujinga walikuwa wanaongea ongea hapo kuhusu Kennedy Musonda. Unajua mchezaji haonekani siku moja. Unatakiwa umpe muda. Ana mechi ngapi blaza? Kacheza mechi chache ana goli ngapi? Mchezaji anaonekana katika ubora wake, huwa anafanya kazi. Sisi hatuna mchezaji ambaye ana maneno maneno. Achana kina dada pili hao kina chama chama nini. Sisi hatuna maneno maneno, sisi tunafanya kazi. Wachezaji wetu wote wanajituma ndani ya kiwanja unawaona. Wakikosea, wakirudi wanarecover wanafanya vizuri. Hata kocha unamuona hakosei. Kocha bora anaonekana ndani ya kikosi anapofanya sabu. Kocha wetu sisi ndio kocha ambaye Afrika sasa hivi anafanya sabu sahihi. Ukimwangalia kocha wetu Nabi ndio kocha ambaye anafanya vitu ambavyo sahihi kabisa mchezaji. Ukimwona mchezaji anayemtoa anayemuingiza ni clear kuliko aliyetoka. Ni mtu ambaye na kocha bora anaonekana kwenye sabu. Yeah.
Ukimwona kocha
Kocha bora anaonekana kwenye sabu. Wewe ukitaka kujua kama una kocha bora fanya sabu afu utaona.
baada ya mpira kumalizika, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kama vile wametupa lawama kwa Djigui Diarra, goli ambalo alofungwa kwa faulo.
Yeah.
Amesema kwamba ni uzembe wake, ukuta ambapo alipoupanga na mpira umeenda kule kule ambapo ukuta wake ameupanga, ni uzembe.
Nilikuwa uwanjani, nilikuwa na ndugu yangu nikamwambia sehemu ambayo ilikuwa inapigwa faulo, ule mpira wetu wa adhabu, ile ni sawa na penalty. Eneo la karibu sana kwa mtu yoyote fundi mwenye akili zake timamu, lile ni goli kabisa. Yaani ile ni goli kabla hajapiga.
Lakini yeye mpira aliuona kabisa.
Licha ya kuiona imepigwa kwa nguvu kiasi gani na licha ya kuiona kasevu ngapi? Diarra kasevu ngapi? Kwanza Diarra ni golikipa ambaye Afrika anafanya, anadaka na anafundisha wengine. Mimi sina mashaka naye, maana yule ni kocha mchezaji.
Kwa hiyo hakuna tatizo.
Hakuna tatizo kwa Diarra kabisa. Kajituma sana leo. Kasevu nyingi ambazo sisi tungekuwa tumekufa goli 4-2. Yeah.
Mfumo ambao alioingia nao leo Nabi, Mudathir Yahya amemweka behind striker kama namba 10, Kennedy Musonda alikuwa anatokea pembeni, alafu huku kuna Moloko.
Yeah. Yeah.
Ulitegemea kuja na mfumo kama huu Nabi?
Kocha Nabi nimesema ni kocha bora. Na kocha bora siku zote wanaonekana uwanjani. Sisi hatuna kocha wa maneno maneno. Hatuchukui Brazil wala ni. Sisi tunachukua makocha ambao ni mafundi na wenye akili zao timamu. Na ndio maana umeona kocha bora huwa anaonekana uwanjani. Achana maneno maneno, si umekaa umepiga magoti unafanya hivi. Achana na mbwembwe. Kocha bora anakaa na kuona kipara tu namna hii. Anaangalia nani anasumbua, nani akae, nani akae, nani afiti, mpira unaisha. Tumemaliza mechi toka mpira hujaanza. Yeah.
Leo nani ambaye wewe unaweza kusema atakuwa man of the match?
Man of the match kwa leo hii yule jamaa yule wa kumuita Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya.
Kaupiga mwingi mno.
Goli lake alofunga?
Kuna MVP pia, usisahau. Yeah, MVP kaupiga mwingi sana.
Lakini yeye ameingia kipindi cha pili.
Tunazungumzia MVP, unaosema wewe ni wapi unasema wewe? Tuna MVP wawili sisi.
Kuna Bangala pamoja na Aziz Ki.
Yeah, Bangala. Tunamzungumzia Bangala, MVP alianza, kaupiga mwingi mna.
Alianza. Kuna watu walibeza Mazembe kama vile ni timu ambayo ni kubwa sana, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema kwamba Mazembe sasa hivi sio Mazembe ile ambayo sisi tunaifahamu.
Yeah. Yeah. Hayo maneno ya mkosaji blaza. Unajua hii Mazembe unayoiona hapa ingecheza na Simba isingekuwa inacheza hivi. Ubora wa kikosi na pesa tulizotia ndo zinatulipa. GSM pesa aliyoitia ndio inaonesha uwanjani nini kinatendeka. Sisi hatulogi sana, wala hatulogilogi, hatuna mbambamba, tunacheza mpira. Sisi tunaonesha quality ya uchezaji, quality ya pesa tunayoitumia.
Unaposema nyie hamlogi, mnacheza mpira na wala hamtoi, nani anayeloga sasa?
Yeah. Achana na wale ambao wanarudi kinyume nyume. Sisi tunaenda kimbele mbele, si wanaume.
Wanaorudi kinyume kina nani?
Hao hujaona?
Unajua
Hujaona jana wanakuja kinyume nyume?
Mimi sijawaona.
Wakina baba wakiwa wanaenda kimbele mbele, wakina mama lazima warudi kinyume nyume.
Mimi sikuwatazama.
Ndio hivyo sheria. Yeah.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho la kumalizia niwatakie tu wachezaji wetu wa Yanga wamejituma. Leo tunasema tu happy birthday Yanga Day.
Unaiona Yanga kufuzu katika hatua ya makundi?
Tuna enjoy sana, pakubwa sana. Unajua nilitegemea kuwa mimi nilitegemea, unajua mpira unapokuwa unafanya makosa, nategemea wachezaji wanapokuja katika mechi ya pili wanakuja kurecover kile ambacho wamekosea. Na leo wametuthibitishia wachezaji wetu kuwa wamejituma. High classic wameionyesha leo, pressure waliokuwa wanaonyesha, pressing ya hatari kabisa ambayo nikanajiuliza hii ni Brazil au Yanga. Mpira ulikuwa mwingi sana blaza. Kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Tumecheza mpira mwingi blaza. Yaani hawa jamaa 10% tu.
Neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa milioni 15 baada ya leo kupata ushindi wa mabao matatu.
Atupe milioni 15.
Amewapa pale uwanjani.
Ndio hizo. Na kesho na hizi milioni 15 15 sisi yani sisi wachezaji wetu, yani hivyo ni vitu vya kawaida kufunga. Kwa hiyo tu aandae benki hata milioni 100, milioni buku, sina chukua, haisumbui.
Shukrani.
Yeah.
Salamu, salamu.
Na ikwala zetu. Huwezi kuja mikono nyuma unarudi kinyume, mikono nyuma unakuja kinyume nyume, utafungaje goli? Angalia mimi nimekuja wazi wazi nikamwambia TP Mazembe utaonekana mzembe tu kwangu mimi. Unaona nilivyompelekea moto. Alafu mimi na roho nzuri nitaka nimpige chuma mbili tu, lakini mwisho wa siku katimua mzinga wa nyuki nimempiga chuma tatu sasa.
Wanasema Mazembe ni mbovu.
Unasema
Mazembe ni mbovu.
Nimesema hivi, mbovu yule aliyopigwa chuma tatu nyumbani. Sasa mimi nimekwambia aje mwingine, game hii imeshaisha. Wewe unavyomjua TP Mazembe nimemgaragaza. Hata wao Silimbisa alijua kabisa tukija kwa TP Mazembe tutakalia chuma mbili, mwisho wa siku kibao kimembadilikia kakalia chuma tatu. Kwa hiyo sasa kama amini, mleteni hata yeye mwenyewe kwa timu ile iliyopigwa tatu. Jamani, kwanza Mama Samia jamani, huko aliko mmemuona live sasa hivi meno 32 yote hapo nje. Jana Mama Samia kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema nasikitika na huzunika, nimelala mapema. Timu ya Simba ni mbovu, yani sasa hivi wale kama kibatari. Unaona baba. Sasa anaahidi rais wa nchi kila goli milioni 5. Sasa gari ya serikali imepaki hapa jana, waziri wa fedha kaleta fedha. Mwisho wa siku gari ya serikali imekuja na pesa na imeondoka na hela zake. Sasa Mama Samia mpaka sasa hivi ninavyokuona, ninavyomuona kweli milioni meno Mama Samia sasa hivi 32 yote yako nje.
Hayo ni
Tumempiga chuma tatu, tumechukua pointi 3 na tumechukua milioni 13. Hiyo ndio faida.
Wanasema kwamba ubora wa Wydad Casablanca na ubora wa timu Mazembe, Casablanca ni wako juu zaidi.
Nani?
Casablanca wapo juu zaidi Casablanca kuliko Mazembe.
Nani? Akina nani wako juu?
Casablanca.
Casablanca wako juu wapi? Wale timu mbovu. Sasa ngoja, kama kweli wale Casablanca wako juu, je, na kile kitimu kilichomkanda goli moja kule kwake, kule ndio katimu kabovu kabisa, lakini unaona mwisho wa siku kalia chuma moja kule. Sasa huyo Casablanca tubadilishane, mwambieni Casablanca atoke kule aje kwangu mimi, yani mechi za Simba, maana sinajua tarudiana na wale na mimi nitakuwa nisafiri kwenye kombe la shirikisho. Mwambieni hao simbilizi watoto wa Mudi kwamba inatakiwa mechi ambayo naenda kucheza naye mimi kule, tunabali mimi naenda kucheza na Casablanca, alafu yeye anaenda kucheza na timu anaenda kucheza ambayo timu ilicheza na TP Mazembe, alafu tuone kama kweli Casablanca wako vizuri.
Wanasema kwamba Mazembe kama angekutana na Simba, Simba angepiga hata 10 huyu.
Nani ampige 10 nani? Kwa mpira wao niliona jana, wanamtegemea Kibu, wanamtegemea Kibu Denis, wanamtegemea Sako. Bwana, tumeona pia la vingunguti hapa. Bwana, wale jamaa walimecheza mpira kitabuni. Hawa Simba wamecheza mpira papatu papatu, na ndio maana ukiwaangalia hata majezi yao wakati wanatoka uwanjani yameloa jasho ndembe ndembe, lakini wale jamaa wakavu, lakini mchatevu alionekana mkavu, kamkanda alionekana kaloa zaidi, yani kapiga mpira mwingi lakini kafa. Unaona Simba ana mpira kama hataki lete Casablanca mimi nimuonyeshe kazi. Yani Yanga hii hata ukileta timu ya taifa ya Ufaransa inakalia chuma nne hapa. Mimi unaona mchezo. Mimi niwaambia, mimi ni askari, nilopigwa risasi, nimejeruhiwa. Sasa nimewaita hospitalini, risasi imetolewa. Adui wangu huyu hapa, nimerudi msituni TP Mazembe. Acha nimuonyeshe kazi. Unaona nilivyomchangamkia. Ekotide, ekotide. Nimempanga mimi ndugu wangu. Sasa hivi wale sasa hawana pointi hata moja. Mimi sasa na pointi zangu tatu na goli zangu tatu. Mimi sizungumzi na ngoma za kitoto. Hiyo muziki wanacheza watoto wa kiume waliokomaa misuli. Wewe mtoto wa kike ambao hujakomaa hata sikio la kusikilizia watu, unataka kuja kucheza mechi za kimataifa. Angalia sasa kinachomkuta. Na mimi nimekuambia kwenye ligi kuu kesho kutwa na kandwa tena na Azam. Akienda na kandwa tena. Kwa mimi sina mbambamba. Leta mwingi, lete Mazembe. Lete Nani?
Shinda leo.
Unaenda wapi sasa ndugu yangu?
Nani? Nani kashinda?
Musonda leo kashinda Musonda.
Na Msonda? Mimi kwa Msonda nilimwambia mimi kwamba mimi kwanza sina deni kwake.
Yule kasajiliwa kwa ajili ya kufunga. Kasajiliwa kwa ajili ya kufunga yule mfungaji.
Unaona? Walikuwa wanasema haya huyo Bareke kafunga wapi? Msonda nilimwambia ile ni mashine nyingine. Wanasemaje? Baba kafunga goli, kaleta pointi 3. Kafunga goli, kachukua milioni 5 Msonda. Haya kule Simba nani kachukua milioni 5? Hata milioni 1 hata 200,000 yenyewe anashindwa kubeba. Kwa hiyo mimi hizi lengo za kimataifa tuliwaambia tukutane kimataifa, tutaona nani atapanda vimbinyiko Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege. Mwisho wake Mbezi kama kibajaji jana hapa. Kwa kibajaji mwisho wake Mbezi, habari yake shaisha yule hapa hapa.
Kwa Yanga hii unaiona kusonga mbele?
Na mimi Kwa mimi sio kusonga mbele, sema naleta kombe kabisa la shirikisho.
Kwa Yanga hii?
Unaniuliza habari ya kusonga mbele ndugu yangu. Sasa huyu TP Mazembe na yule yani yule alichoniwini kunifunga kule kwake. Moja, nchi yake ya baridi, yani ndio maana ukiangalia zile goli zilikuwa za chap chap kabla vijana hawajapata moto. Waulize vijana walipopata moto, tulikuwa tunawavuta sasa tunarudi kwao. Sasa kama mwambie aje kwenye nchi ya joto hapa, watakuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia na kuja kumpiga Jumatano hapa leo Mwarabu. Mlete hata sasa hivi mimi nimuonyeshe kazi.
Ubora wa kocha Nasreddine Nabi kumtoa mchezaji kumuingiza Tuisila Kisinda, Kisinda anaenda kuipa goli la tatu klabu ya Yanga. Unaizungumzaje sababu ya Kisinda?
Kwanza usiseme kwamba Nabi, sema profesa. Mtu anavyoitwa profesa ujue cheo hicho. Kwanza GSM tangia waanze kusajili hawajawahi kuleta mbambamba, na ndio maana mchezaji ukitoa chuma na chuma, lakini nani ipe?
Tulimuona ipe hapa. Tulimuona ipe.
Pia ya miaka iliyopita zilipendwa hizo, tunataka ngoma za kisasa.
Lakini pia ilikuwa GSM.
Wewe unaleta habari za zilipendwa, leta sasa hivi habari za sasa sasa za moto moto. Wewe unazungumzia habari za zilipendwa. Zungumzia habari ya Msonda, zungumzia habari ya Kisinda. Nani kabu? Msonda kaondoka na chuma moja pamoja na milioni 5 za Mama Samia. Huyo Kisinda kaondoka na chuma moja, kaondoka na milioni 5 za Mama Samia. Mudathir haya kutoka Azam FC kaondoka na chuma moja na milioni 5 za Mama Samia. Mimi sina mpambamba kwamba piga magoti kwamba GSM iko juu. Leta mwingine, leta mwingine. Mwambieni aje mwingine. Wabingwa nakwambia game is over. Aje mwingine na hiyo tabia. Na hiyo kauli yao ya kusema kwa Mkapa atoke mtu, tunaomba abadilishe. Sisi tunakuja na kauli hii hapa. Kwa Mkapa sio mamuuni. Wewe vipi?
Kwa Mkapa?
Wale wana kauli ya kusema kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Sisi tumekuja na kauli mbiu hapa. Kwa Mkapa sio mamuuni.
Maana yake nini?
Kwa Mkapa chulopoki mtu.
Achopoki.
Sasa
Lakini leo Mayele hakutetema kwa mara nyingine tena.
wewe bwana wewe usikalili kufunga, ondoa, angalia kwanza performance. Ukimwangalia Mayele unamuona kabisa assist zidi yale magoli matatu ambayo yamepatikana. Assist zingine zilikuwa zinatoka kwa Mayele. Kwanza rai, usiseme Mayele, sema Benzema wa Kongo. Vipi bwana wewe unashindwa kumalizia hata AKA, malizia AKA Benzema wa Kongo.
Mukoko Tonombe alishawahi kukipiga kosi ya Yanga African. Baada ya kuingia Mukoko Tonombe, uliuonaje labda mchezo kuonekana labda kubadilisha mchezo kwa Mukoko Tonombe?
Kwanza siku zote mimi sijawahi kuona kinyago umechonga mwenyewe alafu kije kukutishe. Yaani mimi kinyago nichonge mwenyewe kije kikutishe. Nilimwambia wewe Mukoko Tonombe utatueleza ni kwa nini uliondoka Yanga ukaenda Kongo. Wewe kazi yako kwenda kupiga magitaa kule. Tutakuja kukupigia na picha na muziki hapa nyumbani. Mimi na wewe ni majirani. Haina maana, oh, haina maana. Unaona bwana? Kwa nimempigia muziki wa Kitanzania Tanzania. Kwa Mukoko Tonombe nimwambie kwamba blaza, uliikuta Yanga, umeileta Yanga, nitapika mimi na kukanda mapema. Unaona Mukoko alikuwa anaruka anazunguka na bukta tu ndani ndugu yangu.
Shukrani bwana.
Eh bwana, poa poa.